Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ. Sasa hivi dogo huyo anajulikana maeneo mengi sana, na ukimzungumzia Founder TZ au ukitaja jina la Founder TZ si jina geni sana kuuliza watu kuweza kulisikia, kwa sababu wanamfahamu kama ni msanii chipukizi ambaye anatokea pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, na uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kuandika mistari mbalimbali, lakini vile vile hata kuweza kuimba na pia kuweza kutumia ala za muziki kama vile gitaa ni kitu ambacho kimemfanya yeye kuweza kujulikana sehemu mbalimbali. Na kitu kingine ambacho kimemfanya zaidi ajulikane Biamungu Lode ni kuhusiana na kuweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale kutokana na kipaji chake kikubwa zaidi cha kuweza kuimba muziki. Lakini sio hivyo tu, bali hata yeye mwenyewe kuweza kuwa mnyenyekevu mbele za watu ni kitu ambacho watu wengi zaidi wameweza kukipenda na kuweza kukubali uwezo wa dogo huyu na kumtakia kila laheri, na wengine tayari wamesha msupport dogo Founder TZ kwa namna moja ama nyingine. Basi kitu ambacho kifahamu ni kwamba Founder TZ bwana, tunafahamu anafuatiliwa, lakini inawezekana mtazamaji haufahamu kwamba Founder TZ anafuatiliwa zaidi maeneo gani. Sasa hapa nakupitisha kutokana na meneja wake ambavyo aliweza kutupitisha. Sasa niliweza kuzungumza na meneja wa Founder TZ na akaweza kuthibitisha kwamba Founder TZ anafuatiliwa sana maeneo mbalimbali ya hapa nchini na hata nje ya nchi. Sasa kutokana na meneja wake ambayo audio fupi utaisikia hapo mbele, alisema kwamba Founder anasikilizwa sana hasa hasa nchini Kenya, ndio nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwenye zile namba za kumfuatilia Founder TZ. Lakini nchi ya pili ni Tanzania, pia ni nchi ambayo iko kwenye namba 3 bora za kuweza kumfuatilia Founder TZ. Yani mashabiki wa muziki ambao wanatokea hapa Tanzania basi ni namba 2 kwenye kumfuatilia Founder TZ, ambapo namba 1 ni Kenya, 2 Tanzania. Lakini cha kushangaza zaidi namba 3 ni Marekani. Inaonekana Founder TZ bwana amegusa mpaka nje ya mabara kutoka Afrika na kwenda mabara mengine. Hapa nazungumzia bara la Amerika Kaskazini ambalo ni inapatikana nchi ya Marekani ama taifa la Marekani. Sasa Founder bwana anasikilizwa pia Marekani ikiwa ni nchi ya 3 kuweza kumfuatilia. Na kule kumekuwa kuna Waafrika Mashariki wengi sana ambao wanaishi kule Marekani, ni kutokana na kuweza kufuatilia vitu ambavyo vinatokea katika nchi ya Tanzania, Kenya, hata Uganda pia kwa wakati mwingine vile vile Rwanda na Burundi. Kwa hiyo imeweza kuchangia Founder TZ kuweza kusikilizwa pale Marekani. Lakini vile vile Founder sio tu katika hizo nchi tatu, hata Kongo pia wamekuwa wakimsikiliza, kwa sababu Kongo ni karibu na Nyarugusu pale ambapo ni kambi ya wakimbizi ambapo Founder TZ anatokea. Kwa hiyo mziki wake pia unagusa hata watu wa Kongo, kwa sababu Founder anatokea katika maeneo ya mipakani mwa nchi ya Kongo ambayo ni pale Nyarugusu, na Kongo ni karibu kidogo. Sio tu Kongo, hata Zambia pia Founder TZ anafuatiliwa, kwa sababu katika baadhi ya comment ambazo hata sisi ZTV tumekuwa tukipandisha video zetu mbalimbali kuhusiana na Dogo Founder TZ, tumekuwa tukiona comment za watu wa Zambia ambao wamekuwa wakikomenti mule kuhusiana na talent kubwa sana ya Dogo Founder TZ ambayo amekuwa akiifanya. Sasa hii ni ZTV. Manager ambaye tumezungumza naye, sauti yake ambayo manager ameweza kutupitisha kupitia mawasiliano ya simu ni hii hapa ambayo nakuachia hapa uweze kusikiliza. Hebu tumsikilize manager.
Bado uko vizuri. Yaani katika watu ambao wanamfuatilia sana, watu wa Kenya wanamfuatilia kinoma. Ndio wa kwanza, yaani ambao watu ambao wanamfuatilia wa kwanza ni Kenya, wa pili TZ hapa, alafu watatu wanafuata nani, watu wa Marekani. Ndio watu ambao wanamfuatilia sana.
Da, aisee, noma sana mwanangu. Founder na kipaji bwana. Sasa huyo ni manager wa Founder TZ ambaye ameweza kuelezea ni kwa namna gani Founder TZ anafuatiliwa kupitia nchi hizo ambazo amezitaja hapo kwamba kuna Kenya, Tanzania, kuna Marekani, lakini pia kuna nchi zingine ambazo yeye hakuzitaja, lakini kutokana na marejeo ya kazi za ZTV ambazo tumekuwa tukipandisha hapa, tunaona kwamba Founder kuna nchi ambazo tayari ameshapata mashabiki wengi sana ikiwemo Kongo pamoja na Zambia. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi usisite mtazamaji wetu kuweza kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali.